Kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya CCM. Na leo hii tunaona amemchagua Mheshimiwa Katibu Mkuu anayefanana na adhima hiyo. Amegundua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka Tanzania yenye demokrasia, anataka Tanzania ambayo watu wanaheshimiwa haki zao, anataka Tanzania ambayo wananchi wanaweza wakafanya shughuli zao huku wakaheshimiwa na haki yao ikipatikana. Akaamua kumchagua katibu mkuu mwenye viashiria vya kupenda demokrasia ili aweze kuijenga demokrasia ndani ya chama, demokrasia nje ienee, na hatimaye Tanzania utamaduni wetu uwe utamaduni wa demokrasia. Na mimi nina imani. Nimemsikia katibu mkuu alipokuwa Dar es Salaam amesema mitano tena kwa nani? Na mimi nawaambia, ninamuombea kwa dhati ya moyo wangu, Mungu ampatie uhai. Hii awamu yake ya kwanza ishe, na Mungu ampatie ile nyingine iishe, na Mungu amzidishie maisha marefu. Lakini kwa hicho kipindi atakachokuwa rais wa Tanzania, akapate kuibadilisha Tanzania, akapate kuwabadilisha Watanzania wawe wapenda demokrasia, akapate kuwabadilisha Watanzania kupenda haki. Na nina imani kama leo ambavyo ni utamaduni wa CCM kwamba kiongozi haongozi zaidi ya miaka 10. Mtu ukisema unataka kuongezewa, watu wanakereka, si ndio jamani? Na nina imani mpaka Rais Samia atakapokuwa amemaliza utawala wake, watu watakereka wakimsikia mtu hataki masuala ya kidemokrasia. Watu watamshangaa umetoka wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu atatusaidia kujenga utaratibu huo. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana, na naliongea hili kwa masikitiko makubwa sana, kwamba vyama vya upinzani kwa asili vinabidi viwe ni watchdog wa demokrasia. Lakini leo ukiangalia mienendo na matendo, hata leo ukisema unapigania tume huru ya uchaguzi, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Unasimamia ubadhirifu, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema hata watchdog wa demokrasia na yeye anahitaji watchdog, au sio? Lakini ndugu zangu, na kwa muda mrefu vile vile, viongozi wa upinzani ambao ninawafahamu wa chama changu wamekifanya chama kama sehemu ya kufanikishia biashara zao. Wanakuwa wanafanya siasa za gilagai. Ni viongozi ambao wamekifanya chama kama duka lao, na wananchi na watu wanaowaamini wamewafanya kama bidhaa. Leo hii wamegundua kwamba watu wameanza kuwashtukia. Wamegundua kwamba watu wameona michezo yao. Wamegundua kwamba watu wameona hawana consistency, hawana wanalosimamia, hakuna hoja ya kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Watu wamegundua, watu wanaanza kurudi nyuma. Sasa tuna hoja nzuri sana mezani bungeni ya miswada mitatu ya sheria ambayo inabidi ipitishwe na bunge. Nitaeleza kidogo mbeleni, lakini mmemsikia mwenyekiti Freeman Mbowe akitangaza maandamano. Jambo ambalo mimi naliona, na haya ni mawazo yangu binafsi. Mimi ninadhani viongozi wako kwenye stock taking. Wapo wanataka kukagua kwa sababu wamekwisha kuwafanya wananchi na waumini wao na wanachama wao ni bidhaa. Sasa wanataka kutumia maandamano Kufanya stock taking, waangalie hivi tuna bidhaa ngapi zilizobaki na zipi zilizoondoka. Wameshapoteza uhalali wa kisiasa. Sasa wanalazimisha uhalali wa kisiasa. Wanataka kwenda kwenye maandamano, wanatumia hoja nzuri sana. Na hoja hii naomba niwashukuru sana viongozi wa dini na watu wote ambao wameenda kutoa maoni. Wote. Hoja ni nzuri sana, lakini inatajwa hoja nzuri ili kuaminisha watu kama hicho ndicho wanachokipigania, ili watu kuwaingiza barabarani. Lakini lengo ni kuangalia hivi hizo bidhaa bado tunazo au zishatukimbia. Na ndugu zangu, jambo lingine ambalo wamegundua kwamba wamefanya biashara hiyo kwa muda mrefu sana. Wamefanya biashara ya ulaghai kwa muda mrefu sana. Wamegundua wamefanya kwa urafi mkubwa sana. Wamenogewa, wameshtuka pa 2024 hiyo inataka wenye viti wa serikali za mtaa. Wameshtuka pap 2025 ni kesho kutwa. Sasa kama huna uhalali kwa watu unawafanyaje? Eti na unajua tena kuna biashara nyingine kule ya kufanya ubadhirifu kwenye ruzuku, si ndio? Kwa hiyo wanaitaka ruzuku ya mwaka 2025 iwe nyingi, alafu wanataka na uchaguzi kidogo hali ianze kunyanyuka ili uchaguzi ujao washinde. Sasa unaanzaje? Unaingiza watu kwenye maandamano kidogo, unapima joto. Wamekuja wangapi? Kumbe kamtaji bado kapo. Hebu acha nipige maneno niongezee kidogo tuone hali itakuwaje. Na ndugu zangu wana CCM, sisemi haya maneno kwa lengo tu la kukashifu, kwa sababu nimetoka huko. Ninasema haya maneno kwa sababu zifuatazo. Wananchi, kama mnakumbuka na kufuatilia kupitia vyombo vya habari, kama mnakumbuka kupitia vyombo vya habari, Mheshimiwa Lissu nadhani ni mwezi wa 6 au mwezi wa 7, Mheshimiwa Lissu alitangaza kwamba maridhiano yamevunjika, si ndio jamani? Chama chote, viongozi wa chama walikuja mbele wakamkana Mheshimiwa Lissu, walimkana kabisa kwamba sio kweli, maridhiano yanaendelea. Juzi juzi hiyo kaja mwenyekiti wa chama anasema ndio amegundua kwamba maridhiano hayafai tena. Huyo mwenyekiti anayetangaza hivyo, kama wiki moja imepita, na kabla sijasema hilo niwaambie tu, kwenye mazungumzo kulikuwa kuna makundi mawili hayo ya Chadema, lakini kundi mbili. Kundi la kwanza la viongozi wote hawa wa Chadema, alafu kundi la pili lilikuwa linajumuisha makamu mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Kinana na mwenyekiti wa Chadema. Hawa viongozi wakuu wawili walikuwa wanaambatana kumpa taarifa za mara kwa mara Mheshimiwa Rais nini kinaendelea huku kwenye haya mazungumzo. Kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbowe ni watu ambao sio watu wa kuwasiliana kupitia msaidizi. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Sio watu wa kusaidiwa kuwasiliana kupitia nini? Kupitia msaidizi. Kwa lugha hiyo ninamaanisha ndani ya wiki moja Mheshimiwa Mbowe kwa mbwembwe nyingi sana akiwa kule Hai alitangaza mchango wa milioni 70, alimwakilishia rais mchango kanisani. Na imani wote mnakumbuka hilo, si ndio? Maana asanteni sana. Nyinyi ni wasikivu kuliko mimi, asanteni sana. Kwa hiyo mchango wa milioni 150 alimwakilishia kanisani. Maana yake ni kwamba ana uwezo kumpigia Mheshimiwa Rais na akamshawishi kwamba Mheshimiwa Rais, tunahitaji mchango wa kanisani, na Mheshimiwa Rais asiupitishe kwingine, akasema Mheshimiwa Mbowe, chukua huu mchango peleka kanisani. Kwa lugha nyingine nasema ni kwamba, na hii ni dhana yangu ya tofauti, Wanachadema kidogo walimlarua kweli kweli. Kwa hiyo nadhani sasa akasema na kuna ushindani humu, kuna wanachama wanataka Lissu awe mwenyekiti tena na hivi, Nafanyaje? Ngoja niwaingize barabarani. Sasa hizo ni dhana zangu za kufikiria. Ndugu zangu mlioko hapa, jambo la kuelewa ni kwamba kama kuna nafasi ya kuwasiliana na Mheshimiwa Rais na kama kuna changamoto ya maoni, je, alisema nini ulivyomwambia? Je, ulifanya intervention zozote zile kuhakikisha ya kwamba hiyo ngazi ya mazungumzo ambayo wewe uliwaaminisha watu baada ya Mheshimiwa Lissu kusema kwamba yamevunjika, je, kutumia hiyo nafasi yako uliongea na Mheshimiwa Rais, alikujibu nini? Kabla ya kuingiza watu barabarani, lazima uwe kiongozi anayefaa, umeshafanya interventions za kuhakikisha kwamba sasa tumefikia point of no return, ni lazima tuingie barabarani. Ndugu zangu, kitu ambacho ninaomba mkielewe, kitu ambacho naomba mkielewe, na tuna jambo ambalo ni kubwa sana, ni kwamba ndani ya nchi hii ili mambo yaweze kutendeka inategemeana sana na kiongozi wa juu anataka nini. Kiukweli, kiuhalisia, leo tunazungumza demokrasia namna hii kwa sababu anayetuongoza yuko mstari wa mbele kuipigania. Kwa hiyo rais wa nchi ana mchango mkubwa sana ya watendaji wake na watu wanaomsaidia na watu wengine kufanya maamuzi yanayofanana na yeye. Na ndio maana ndani ya bunge, mimi nimekuwa mbunge kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Sijawahi kuona, nawaambia, sijawahi kuona namna ambavyo watu walifurika bungeni kwa siku zote kutoa maoni yao kwenye miswada mitatu. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Kipindi kile mnafahamu, hata wa kutoa tu maoni anaogopa. Kwa hiyo tunabaki wabunge wenyewe na taasisi za kijamii chache. Na utaratibu uliopo, mimi nimekuwa ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria. Tukiwa tunapokea maoni, hakuna mtu tunayemwambia kwamba maoni yako tumeyachukua, tunayafanyia kazi, tutayaingiza. Hakuna mtu tunayemwambia. Tunafanya utaratibu wa kupokea maoni, na baada ya kupokea maoni, kamati inajichimbia peke yake, inayachambua maoni na kutengeneza mapendekezo yake kwa serikali. Baadaye serikali inakuja, mnabishana nao, mnabishana nao, mnabishana nao, ya kukubali yanakubaliwa, na bado kuna fursa tena nyingine ndani ya bunge ya watu kupeleka schedule of amendments kwa ajili ya masuala ambayo wangetaka kufanyia marekebisho. Lakini haya maandamano yamekuja bila wao kujua kama haya maoni yamepokelewa au hayajapokelewa, kwa sababu kamati haikuwajibu kama tumekataa. Kamati haikuwajibu kama tumekataa. Maoni yote yanapokelewa na baadaye kufanyiwa uchambuzi. Kwa lugha nyingine, kama kweli maandamano haya yanalenga hii miswada mitatu, haya maandamano yalibidi yaje baada ya bunge kumaliza kazi yake, kabla CCM oye! Haya maandamano yalibidi yaje baada ya bunge kumaliza kazi yake, ikibaki kazi ya rais kutia sahihi, ndio watu waandamane kumshinikiza rais asisaini, lirudishwe bungeni, ama watu wafanye marekebisho haya. Ndio nafasi zilizopo, lakini sio kuwaandamanisha watu wakati hujajua kimeingizwa hakijaingizwa. Hujajua hilo, hujajua. Sasa kwa lugha rahisi, CCM oye! CCM oye! Kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi ni kwamba haya maandamano sio maandamano ya sheria hizi tatu. Haya maandamano